Mnavyowaona hapa tukiwa na Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa mama wa kaunti na wabunge kutoka constituency zote tisa wamechukua msimamo kwamba Nzoia Sugar Company, vile tulizungumza wakati ya Economic Forum ambayo ilikuwa kule Kimilili, ilikuwa ni kwamba tupewe mashini mpya, wakulima walipwe, halafu management ilainishwe ili Nzoia iweze kufanya kazi. Kwa hivyo msimamo ni kwamba mambo ya privatization kupitia kwa viongozi hawa wakulima wamekataa, na msimamo ni kwamba tupewe mashini mpya, walete MD substantive na wakulima walipwe, alafu Nzoia ifanye kazi, kwa sababu Nzoia ndiyo kiwanda pekee ambacho tuko nacho tunachokivunia kama kaunti ya Bungoma. Hatutaki kwenda njia ya Mumias, na hiyo ndio msimamo ya viongozi hao. Unaona tuko namna hii, tunazungumza siku ya Pasaka. Yesu alifufuka leo. Kwa hivyo sisi tutazungumza leo, Tumetoka kwa maombi.
Tumetoka kwa maombi.
Kwa hivyo tunataka kiwanda chetu kifufuke siku ya leo, it must resurrect with Jesus Christ, vile ametoka, vile alikuwa amekufa. Na ndio unaona tunazungumza siku hii. It's not an accident, it is deliberate kwamba resurrection ya kiwanda is resurrect na Jesus Christ. Asante sana.
Asante, asante.